Hello, good people. Welcome back to Marking Scheme TV, the home of trending news. Kabla tuendelee, please subscribe. The Mugithi Kingpin Samidoh alishare post moja kwenye ukurasa wake wa social media, post ambayo imeweza kuzua utata na kucreate mixed reaction kwa mafans wake. Na kwenye hii post Samidoh alisema hivi: siku ingine unapata bibi amekupikia mayai mbili na ameiweka chumvi nusu kilo for peace to reign in your house, hufai kulalamika. Nishaifika kwa nyumba 11:45 pm nikapata watoto hawajakula. Kuuliza bibi ni nini mbaya, nikaambiwa tulikuwa tunangoja KEBS food quality officer afanye quality control. Ha ha ha. Hii post iliweza kupokelewa na mixed reaction sana na mafans wake ambao walienda pale na kusema kwamba huyu bibi ambaye Samidoh anamzungumzia si mwingine ila ni baby mama wake Karen Nyamu, na alicomment hivi kama kuna huyu kaka anaitwa Watanasha alisema hivi, najua ni kwa Seneta Nyamu, Edday Nderitu hakai kuwa hivyo. Judy naye akacomment, lakini hii ni uongo. Edday Nderitu hakai kusema hivyo, labda ile pande ingine ya nyumba ndogo. Janet Nyaboke naye akasema Edday hawezi, maybe ile kipande ingine ya Karen Nyamu. Wengi ukiangalia kwenye hizi comment waliweza kusema kwamba mwanamke ambaye anafanyia Samidoh hizi sarakasi zote si mwingine ila ni Karen Nyamu. Una maoni yapi ya kusema? Na kama huja subscribe, subscribe for more updates.